Kwa hivyo hadithi hii inatufahamisha mambo mengi, lakini tuyachukue labda mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza, nasbu imami lmuslimina fardhu kifaya. Waislamu kuwa na kiongozi wao, hili ni jambo la fardhu kifaya. Kama sote sisi hatukwenda kumchagua huyo kiongozi, basi watokee baadhi yetu wa kumchagua huyo kiongozi. Na kama sisi hatukuwa sote viongozi, atokee mmoja wetu awe kiongozi wa Waislamu. Tunauzungumza Uislamu na Waislamu, Hatuko katika mazingira ya dunia yetu, tumehama kidogo, kama kwamba tumekwenda mbinguni kwanza, Tumekwenda mbinguni, hatuko katika masala haya ya kidunia, na wala hatuyasemei masala ya kidunia. Masala ya kidunia wana taratibu zao, wanakwambia ni haki yako, usikose haki yako. Lakini katika Uislamu suala la kumchagua imam ni suala la wajibu, liko katika daraja ya fardhu kifaya. Kwa hivyo ni wajibu wetu Waislamu kumchagua kiongozi wa Waislamu, sawa. Wayatimu nasbuhu, inakamilika kule kuchaguliwa huyo kiongozi kwa mambo moja katika yafuatayo. Jambo la kwanza, bimubayatihi min ahli al-aqdi min al-ulamai, kwamba wambai katika wale watu ambao wanaweza kuchukua akdi na wanaweza kuchukua makubaliano katika wanawazuoni, Kiongozi wa Waislamu anachaguliwa na Waislamu wenyewe, tena anachaguliwa na wanawazuoni ambao Mungu amewapa uono wa kuwa huyu mwenzetu insha Allah, huyu mwenzetu tunamuona ametulia. Kwa sababu mtu anaweza akawa na ilmu lakini akawa mbengele mbengele, sio? Akipita vyombo vinavunjika kwa ukorofi wake. Elimu anayo, inawezekana kabisa hilo, umefahamu? Na wakati mwingine katika dunia hao ndio wanaopendekezwa na dunia, ushafahamu. Lakini viongozi wa dini Waislamu wacha Mungu watatizama wao miongoni mwao nani anastahiki awe kiongozi wetu. Wa ujuhu nnasi wa ayanihim, na wale watu wa mbele na wale watu maalum ndio watakao lishughulikia hilo. Jambo la pili, muhimmatul imam, umuhimu wa huyu imam kwa Waislamu. Jambo la kwanza, hifdhu dini. Huyu kiongozi wa Waislamu jambo lake la kwanza, kama watu huwa wanaapa nitalinda kitu fulani, ushafahamu, basi kiongozi huyu wa Waislamu muhimu wake wa kwanza, himayat hifdhu din, kuhakikisha dini inakuwepo na dini inapata heshima inazostahiki. Lakini vile vile wa himayatu baidhatul islam, na kulilinda yai Uislamu, yani ulivyokuwa hatari yake kubwa, unafananishwa kama yai, Lile yai likikurupuchuka linafanyaje? Linavunjika. Kwa hivyo imam jukumu lake kuulinda na kuusimamia Uislamu na ubaki kuwa kitu kimoja. Hilo ni jukumu lake la pili. Lakini jambo la tatu, iqamatul hududi. Imam lazima awe na uwezo wa kusimamisha hadi. Mlevi apate mabakora yake, mwizi akatwe mkono wake, mzinifu arujumiwe mawe yake, aliye anajifunza kuzini apigwe bakora zake 100, aliyemtukana mwenzie kwa zinaa apate haki yake ya bakora 80, wa halumma jarra. Huyu imam lazima haya aweze kuyasimamia. Tuko pamoja eh? Tayib, hayo ni katika jumla ya yale ambayo Anatakiwa kuyasimamia imam. Vile vile watahsinu athughur, zile sehemu zilizo na hatari kwa Waislamu na Uislamu, lazima imam azitafutie tiba hizo sehemu zibakie kuwa salama, Waislamu wasidhurike. Wajihadul muanid, awe kiongozi wa jihadi ya kuwapiga vita wale wapinzani wa dini yetu. Wajibayatu sadaqati, na yeye kazi yake itakuwa kukusanya zaka na kuwapelekea wale wanaostahiki. Maelezo yako mengi. Tunaendelea katika hadithi ya tatu katika mlango wa qitali ahli albaghi. Hadithi yetu ya tatu, an Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallama, Mtume sallama amesema katika maneno ambayo yanaonyesha miujiza ya Bwana Mtume sallama, alisema hivi: taqtulu Ammara, watamuua Ammar alfiatul baghiya, likopoti huko la watu ambao watakaotoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu, hao ndio watakuja kumuua sahaba wangu Ammar. Maneno haya Mtume aliyajenga, aliyasema wakati wanajenga msikiti wake Bwana Mtume. Sasa Ammar wakawa wanamtania masahaba wenzake, wanamjazia dongo. Akasema Ammar kumwambia Bwana Mtume, ya Rasulallah, hawa watu wako hawa wataniua hawa. Mtume ndio akasema taqtulu Ammar alfiatul baghiya, Ammari hatouliwa na masahaba zangu, atakuja kuuliwa na poti lililotoka katika twaa ya Imamu. Subhanallah. Ukapita utawala wa Mtume au uhai wa Mtume, akachukua ukhalifa Abu Bakar, miaka yake miwili, akaondoka akaja Sayyidina Umar, miaka yake 10 na ushei, akaondoka. Ammari bado yuko hai. Ukaja ukhalifa wa Sayyidina Uthman, miaka yake mingi sana Sayyidina Uthman kuliko sahaba mwingine yoyote katika Khulafa urashidin. Sasa Sayyidina Uthman zikaja fitna, akauawa, na walioshiriki miongoni mwao wakiwepo maswahaba wakipigwa kampeni na akina Abdullah ibn nani yule Sabai, Tayib, wale wakapigwa kampeni wakashawishiwa Uthmani si kiongozi bora, akafika kuuawa Sayyidina Uthman. Alipouawa Sayyidina Uthman, maswahaba walioko Maka wakambai Sayyidina Ali baada ya kukataa sana kuipokea nafasi ya ukhalifa, lakini ikawa hapana budi, lazima aikubali, akaupokea ukhalifa. Mataifa karibu yote yakakubali ukhalifa wa Sayyidina Ali, lakini katika mkoa kwa wakati huo wa Misri au katika nchi ya Misri kulikuwa na khalifa ambaye alichaguliwa toka wakati wa Sayyidina Umar. Alikuwa khalifa kule. Alipokufa Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman akambakisha khalifa kule. Nani huyo? Ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Huyu akasema, ukhalifa wako Ali hatutautambua sisi mpaka kwanza ajulikane aliyemuua Ibnu Ammi. Haya maneno kama yanakwenda kiudugu zaidi, Mpaka ajulikane aliyemuua Ibnu Ammi ili yachukuliwe kisasi, kwa sababu Muawiya wote ni maswahaba, kwa sababu tu tunasoma ndiyo tunasema, lakini wanawazuoni wetu Ahlusunna wal Jamaa wametuambia wama jara baina sahabi naskutu, yaliyopita baina ya maswahaba sisi tunyamaze. Wa ajra alijtihadi, Na malipo ya zile jitihadi, kila mmoja alijitahidi kuona yeye ndiyo yuko katika haki. Nuthbitu, haya malipo tuthibitishe kwamba mwenye kujitahidi akikosea anapata thawabu moja, sio? Mwenye kujitahidi akipata anapata mara mbili. Kwa hivyo tunasoma tu, lakini tumeambiwa wa majara yaliyopita sisi tunyamaze kuhusiana na kesi hiyo. Kwa hivyo Muawiya akakataa utambuzi wa kumtambua Sayyidina Ali kama khalifa. Kwa ufupi, vikatokea vita baina ya wafuasi wa Ali na wafuasi wa Muawiya. Muawiya akiongozana na Amr ibn al-As, ndio aliyokuwa mpambe wake mkubwa. Wakenda wakakutana katika sehemu inayoitwa Sofeini, wanaiita ile, kama nikikosea haya sio lugha ya kwetu, umefahamu eh? Sasa hapa palipiganwa. Huyu Amru alikuwa upande wa Sayyidina Ali, akauawa katika vita hivi. Sayyidina Ali akasimamisha vita. Muawiya, ndugu yangu, Waislamu wenzangu, jamani, muko nje ya taa ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Watu wote wanajua Amru aliambiwa neno gani na Bwana Mtume. Mtume huyu alimwambia watakaomuua Muawiya nani? Amru, itakuwa ni fiatun baghia, watu waliotoka katika taa. Mmeona huyu mmemuua, shafahamu. Lakini ubinadamu kwa kuwa tena ushachukua nafasi, sheitani ameshaingia kati, anataka achukue kundi. Subhanallah. Muawiya anajibu, huyo hatukumuua sisi, waliomleta vitani ndio waliomuua. Angalia hayo maneno. Sayyidina Ali akarudi tena, ikiwa huyu kwa kuja naye sisi, kwa kuwa upande wetu ndio tuliyemuua, basi hata Bwana Mtume ndiye aliyemuua Hamza, kwa sababu Hamza amepelekwa vitani na nani? Na Bwana Mtume. Hoja ikawa haipo tena, lakini ubinadamu ukachukua nafasi yake, watu wakauana mpaka tukaambiwa wama jara baina sahabi naskutu, siye tunyamaze. Lakini maneno haya Mtume aliyasema kumwambia Ammar na maswahaba wengine wakiyasikia, na lilipokuja kutokea watu wote wakakubali na wakasema Mtume alisema hivi. Lakini wallahi dunia, ndugu zangu, dunia ni mtihani mkubwa eh? Kwa hivyo hapa hatusemi kitu, tunapita hivyo hivyo. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam hal tadri yabna ummi abdi, unajua ewe mtoto wa mama yake Abdi, kaifa hukumullah, unaijua ni ipi hukumu ya Mwenyezi Mungu, fi man bagha min hadhihi lumma, kwa mtu ambaye aliyetoka katika taa ya imam katika ummati Muhammad. Qala, akasema ibna ummi Abdi, ni Ibni Ummi Maktum huyo eh? Ya rasul wa rasuluhu wallahu wa rasuluhu a'lam, alisema Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua. Qala, mtume akamwambia basi hukumu yao hao mabughati, la yujhazu jarihuha, yule aliyejeruhiwa katika vita baina ya kiongozi yule imam anayetambuliwa na wote na wale waliojitenga, majeruhi wao akijeruhiwa, tukimkuta hatummalizi tukamuua, kwa sababu yule ni Muislamu. Tunapigana nao ili kuondoa kila mtu kujifanya yeye anataka ukubwa. Ushafahamu eh? Hii dunia hii kuwa unaiona haiko salama ni kwa sababu ya kila mtu anapachungulia pale, anaona mtu akifika pale ananenepa tu. Ushafahamu? Ijapokuwa ukiisikia dunia yenyewe inakwambia kazi ngumu sana hii. Sasa kazi ngumu basi ndo usende.
Lakini baada ya miezi 6 mtu anabadilika. Sasa hii kazi ngumu inayokufanya upendeze na kunenepa, tupeni sie Wanyamwezi. Umefahamu eh? Dunia bwana inaharibika kwa sababu ya kila mtu kutafuta mchuzi mwekundu. Basi Mtume anamuuliza Ibnu Ummi Abdi, anasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala, Mtume akamwambia la yujhazu jarihuha, kwanza hamaliziwi majeruhi wa ahlu albaghi, wala yuqtalu asiruha, wala yule aliyekamatwa mateka hauliwi, wala yutlabu haribuha, wala yule aliyekia hapelekewi askari kwenda kukamatwa ili aje kujibu kesi, wala yuqsamu faiuha, wala yale mamali mapato tunayoyapata yale katika vita na mabughati haturudi tukagawana, tunangojea vita vimalize, mabughati washindwe, vitu vyao tuwarejeshe, kwa sababu ni vitu vya ndugu zetu. Tumefahamiana eh? Wala yuqsamu faiuha. Hiyo hadithi inatuongoza hivyo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yetu nyingine, wa an Arfajata ibni Shuraihin radhiyallahu anhu qala, anasema sami'tu Rasulallah, mimi nimemsikia mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume anasema, man atakum, mtu yoyote atakaye kujilieni nyinyi Waislamu, wa amrukum jamiun, hali ya kuwa jambo lenu liko pamoja, wote mmekubaliana, kiongozi wetu fulani huyu ndio imamu wetu. Sasa akaja mtu mwingine, yuridu an yufarrika jamaatakum, anataka augawe umoja wenu Waislamu, anaingia kati kuja kuwagawa Waislamu. Mtume anatuongoza, anatuambia fakutuluhu, fakutuluhu, muweni, fakutuluhu, mpigeni vita, fakutuluhu, mtengeni, msimpe ushirikiano. Yote hiyo inakuja. Lakini haya tunayoyasoma yote tunayasoma katika mlango wa hukumu za Kiislamu eh? Kama tulivyosema, tumetoka kidogo katika masala ya kidunia, tumekwenda katika masala ya kidini na masala ya kisheria ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletwa na mambo hayo ili sisi tuishi katika mambo hayo. Kwa bahati mbaya sana, haya tunayasoma hatuwezi kuishi nayo. Nani katunyang'anya nafasi hiyo? Allahu a'lam. Lakini hatuwezi kuishi hivi tunavyosoma. Riwaya nyingine ya Imam Muslim inasema, man atakum wa amrukum jami'un yuridu an yufarriqa jama'atakum faqtuluhu. Riwaya nyingine inasema, man atakum wa amrukum jami'un ala rajulin wahidin, nyote mshamkubali mtu mmoja, alafu akaja yuridu an yashuqa asakum, anataka kupasua bakora yenu ya umoja, au an yufarriqa jamaatakum faqtuluhu. Hadithi nyingine imekuja, man arada an yufarriqa amra hadhihi al-umma, mtu yoyote anayetaka kuugawa ummati Muhammadi, wa hiya jamiun, hali ya kuwa umma umekusanyika pamoja, fadhribuhu, mpigeni bisaifi, kaina mankana, vyovyote atakavyokuwa, hata kama akiwa mchumi mkubwa. Hadhihi turuku, njia zote za hadithi, tadullu ala wujubi sam'i wa taa, zinawajibisha kwamba sisi tunawajibika kuwa wasikivu na watiifu liuli amri lmuslimina, kwa wale wanaosimamia nafasi za Waislamu. Sijui tuseme katika nchi zetu labda mufti au kadhi, sijajua, lakini wale wanaotawalia mambo ya Waislamu.
Sawa. Wa tahrimu alkhuruji alayhi, na ni haram kutoka katika taa za imam. Qala taala, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu llaha, ishini na taa ya Mwenyezi Mungu, wa atiu rasula, na ishini na taa ya mtume, wa ulil amri minkum, na muwatii wale viongozi wenu wanaotokana na nyinyi Waislamu, ambao na wao wamesimama kutuongoza katika misingi ya Uislamu. Ulil amri minkum, hawa ni watu gani? Ni wale watu waliosimama miongoni mwetu Waislamu, wakawa wanatuongoza katika taratibu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka tuongozwe nazo. Insha Allah, kwa kuwa tumefika mwisho wa huo mlango, basi insha Allah tusimame hapo kwa leo, tuje kuondokea katika wiki ijayo katika mlango wenye anwani babu qitali ljani wa katili almurtadi. Mlango utaelezea hukumu ya kuuawa mtu anayekuja kufanya mashambulizi ima katika shamba la mtu au katika mali ya mtu au kwa mke wa mtu au kwa mtoto wa mtu. Katika lugha ya kifikihi anaitwa sail, mvamizi. Sasa mvamizi Muislamu anayo haki ya kupambana naye mpaka kuhakikisha alichotaka kukichukua huyo mvamizi hakichukui. Kwa hivyo hili litakuwa ni somo la wiki ijayo. Katika mlango tunaomalizia hiyo hadithi man atakum wa amrukum jamiun imekuja katika Sahihaini min hadithi Ibn Abbasi anna nabiyya qala man kariha min amirihi shay'a, mtu atakayechukia kwa kiongozi wake tabia fulani, faliyasbir, Mtume anasema avumilie, Kwa sababu hutampata kiongozi atakayekufurahisha kwa yote. Hata kama anakukera, vumilia, kuwa na subra. Tumefahamiana eh? Hayo ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume sallam. Fa innahu, kwani man kharaja an sultani shibran, atakayetoka katika mamlaka ya imam shubiri moja tu, mata mitatan jahiliya, atakufa ufaji huo ulio nje ya taa ya Kiislamu. Wajaa fi sahihi Muslim min hadithi Abi Huraira qala qala Rasulullahi alaika bisam'i, jilazimishe kuwa msikivu wa taa fi usrika, katika mazingira yako magumu, wa yusrika, kwa maana ikiwa katika kipindi ambacho kiongozi anakubana, anakunyanyasa, anakudhulumu, kuwa mtiifu, na wakati ambao kiongozi anakufanyia mambo mazuri, wewe nyakati zote kuwa mtiifu. Kuna wanawazuoni wana mashairi yao wanasema, wala tukhasim man idha qala faala, tahadhari sana usigombane na mtu ambaye akisema anaweza akatekeleza. Tahadhari usigombane naye huyo. Wewe hata ukisema mimi kanionea tu ndio ushakuwa jela. Ushafahamu eh? Wewe ndio ushakuwa jela wakati huo. Mimi kanionea tu, lakini tutakwenda kukutana kwa Mungu, kwa Mungu huko. Ushafahamu? Hapa ndio utakuwa ushapotea. Kwa hivyo tahadhari sana. Kuna maneno shekhe alikuwa anatuimbia tuliyasoma katika kitabu cha Jawahirul Balagha, kama nitakuwa sijakosea. Alisema ad-dunia jifa, huu dunia hii ni mzoga eh? Na mizoga kuna watu wake au viumbe wake wanaopenda mizoga, si sio? Kule kwetu maarufu fisi ndo anapenda mizoga. Kwa hivyo dunia ni nini? Ni mzoga. Akikuona fisi unatishia mzoga wake, we hakubali, atakuja akurapue tu. Tahadhari sana na hilo. Adunia, dunia ni nini? Na mzoga huwa unapendwa na baadhi ya wanyama.
Sasa wanyama wenyewe wakali, ukijaribu kuuchukua mzoga wao wanakuona wenyewe, watakushambulia tu. Umefahamu? Haya, ni hivyo. Hadithi nyingine imekuja, Mtume anasema man khalaa yadan, atakayetoa mkono wake min taati, kutoka katika taa ya kiongozi, laqiya Allaha yauma alqiyama wala hujjata lahu, atakutana na Mungu siku ya Kiyama akiwa hana hoja ya kujitetea. Waman mata, na atakayefika kufa, walaisa fi unuqihi, ikawa hakuna katika shingo yake bai'atun, taa ya kiongozi, mata mitatan jahiliya, atakufa katika kifo hicho cha kijahili. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na kwa rehema zake atuwafikishe, atujaalie siku moja tuwe tunasema tulikuwa tunasoma kuhusiana na suala la kumpata imamu wa Kiislamu. Alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu katuletea imamu huyo, na sasa tunahukumiana kwa kitabullah na sunnatu rasulillah. Inshallah Mwenyezi Mungu siku hiyo ailete, tunaisubiri kwa hamu sana.